Yaliokuwa anajitokeza huku akitumia dawa hiyo, na yeye maskini amekiri wazi kabisa kuna wakati hakuwa anatumia vizuri kwa sababu alikuwa anatokewa na upere mwili mzima, kiasi kwamba wanafunzi wenzake katika darasa lake wanatambua kuwa binti huyu au mwenzetu huyu hakuwa na mazingira mazuri. Lakini ameishi na kuhangaika kwa viongozi wa dini mbalimbali kutafuta suluhisho ya changamoto inayomkabili katika maisha yake ili apate nafuu, kwa sababu anachoka kumeza dawa kila siku. Na wanaompa dawa wanamwambia hatuna njia nyingine zaidi ya kutumia dawa kila kukicha. Lakini anatumia dawa, kero anazozipata, changamoto anaoipata haina suluhisho kwa wanaotoa dawa hiyo, haina suluhisho kwa yeye anaopata, kwa mujibu wa maelezo yake ambaye alikuwa ananihadisia. Aliletwa kwangu na bibi yake huku ameshakata tamaa. Chambo chake anasema, nilikuwa nasubiri wakati wote nijifie, lakini sehemu zake nyingi zimeharibika kwa kuota vitu vingine vinaosababishwa na dawa hizo. Sikusema maneno mengi, nilimwambia nitakusaidia. Nikampa dozi ya kwanza, akarudi, tukapima ikawa bado. Nikamwambia kwa sababu umri wako ni mdogo, sitaki utumie muda mrefu zaidi, nataka utumie muda mfupi zaidi. Nikaamua kumtengenezea katika mfumo wa asali. Ndani ya siku 13 tukapata negative ya kwanza. Na hii ndo mada yangu. Sipendi kutoa historia ya mgonjwa na sisi jambo zuri, lakini kuna kitu nataka nikieleze kwa watu wengi wanaonifuatilia duniani. Na dhamira kueleza kitu hicho ni kuambia watu wasivunjike moyo na wasikate tamaa, waendelee kutafuta suluhisho. Hakuna kinachoshindikana katika dunia hii ya kiza. Mambo yote haya yanatengenezwa na watu wenye upeo mpana zaidi kwa malengo fulani zaidi. Hajali wewe ukiugua, hajali wewe ukifa, anachojali yeye ananufaika nini, malengo yake yanatimia kwa kiasi gani. Binti huyu nikampima kwenye kipimo ambacho mimi T.R.Msigwa nakiamini, ikaonekana negative nzuri sana. Nikamwambia tuko kwenye mwezi wa mfungo, kidogo nafasi yangu sio rafiki zaidi, nipe muda, baada ya mfungo tukutane tena. Tulivyokutana baada ya mfungo na sio mbali jana, nikamwambia inalazimika mimi na wewe tupime kwenye kipimo ambacho wenzetu wanakiamini kinachotambulika kama Unigold. Tukapima, nikasema ni lazima ni rekodi kwa sababu ya ushahidi, ili ninachosema, kitu chote ninachokifanya, 90% ya vitu ninavyovifanya huwa na virekodi kwa niaba. Baadaye huwezi kujua, wenzetu wana mbinu nyingi sana, na bahati mbaya vibaraka wao katika bara la Afrika wana mamlaka makubwa na wana nguvu kubwa. Kazi yao ni kuona wenzao wanataabika pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Tukatumia dakika 10 ikawa negative nzuri sana, tukaongeza mpaka dakika 18 bado kipimo kikawa kizuri zaidi. Nazidi kuandika historia katika namna gani 4A9 inavyoleta mapinduzi ya kifikra na kuonesha kuwa hakuna kinachoshindikana. Binti huyu ameishi, amebadilishiwa dawa takribani mara 3, lakini bado anataabika, bado anakosa furaha. Na binti mdogo sana, amezaliwa na ugonjwa huu, ameishi katika mazingira hawezi kuwa na mtu yoyote na furaha kwa sababu ya mazingira aliyokuwa nayo, madhara yaliyotokana na karanga alizokula kwa muda mrefu sana. Lakini ndani ya siku 13 Tukapata negative. Nikamuongeza wiki nyingine ambayo takriban ametumia siku 20. Tumecheki kipimo kizuri kinavutia zaidi. Hapa ndio kwenye mada yangu husika. Si watu wote wana uwezo wa kuvumbua, hapana. Lakini tusiwakatishe watu tamaa, tusikate tamaa, tusiishi kwa ndoto za wenzetu. Tukifanya hivyo tunafanya makosa zaidi. Kuna propaganda nyingi sana. Dawa zetu hazijafanyiwa tafiti ya kutosha, virus wamevaa gamba, watarudi watashuti. Hata wakati niko Zanzibar, waziri mmoja wa afya aliniambia, wataalamu wangu wananiambia virus wakipotea baadaye wanarudi wanashuti. Nami kwa utaratibu mkubwa sana nikamwambia mwenzetu, umeona kwa kipimo gani kama wamevaa gamba? Umeona kwa kipimo gani kama umesinzia? Ili baadaye wakiamka tujue namna gani tunawashambulia. Alijibu tu, mimi naambiwa na wataalamu wangu. Kwa hiyo kuna tatizo mtu analoambiwa naye anamwambia mtu. Kwa hiyo mada yangu ya leo ni kuhamasisha Waafrika wenzangu tusikate tamaa, tusichoke. Tunachoambiwa na wenzetu tutafute muda mwafaka wa kukitafakari kwa kina na kukitolea suluhisho au kujifunza, ili tuwe na suluhisho tofauti ya ile ambayo tumeambiwa na watu wale ambao ni wakufunzi wetu au ni watu tunawategemea. Afrika watu wengi wanaamini ili waishi vizuri, waendelee kusaidiwa, waendelee kuomba, na wana kila kitu. Hawawezi kutumia taaluma yao waweze kujinasua kutoka waliokuwepo ili waende mbele zaidi. Kwa hiyo mada yangu ya leo ni kuwasihi wa Afrika tujitambue, tutumie taaluma yetu ili tuweze kutoka sehemu tuliokuwepo twende mbele zaidi. Mdogo wangu huyu mwenye miaka 24 amekula karanga takriban miaka 19 mpaka 20. Lakini ukitizama maelezo yake ni madhara mengi yamepitia, changamoto nyingi amepitia, na huku anatumia dawa tunazoambiwa na watu wasiochanganya na zao kuwa ni dawa za kisayansi, zimepimwa kwenye maabara na nini, lakini madhara wanayopata wanaotumia karanga hizo ni makubwa mno, na hawataki kuambiwa ukweli. Unavyowaambia ukweli, wao wanapanga namna gani wa kuangamize, namna gani wa kubambikie kitu ambacho kitakuchelewesha na kitakufanya usifiki salama katika harakati ulizokuwa nazo. Kama tutajitambua, tutashikana mikono. Alisema Bob Marley, Afrika ni shoka dogo sana, lina uwezo wa kukata mti mkubwa kama watu watashikamana au watu watakuwa kitu kimoja. Leo ukisoma kitabu kilichoandikwa na kijana mwenye asili ya Kizanzibari ambao anaishi katika taifa la Omani, Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni, tunayoyaona katika mitandao ya kijamii, tunayaona kabisa katika nchi zetu za Afrika, unaona kabisa bado kitabu kile kina maana zaidi, kwa sababu mambo mengi tunayaona, tuna kila sababu ya kujiuliza kwa nini tuko hapa. Utashangaa anaoleta mafanikio na matumaini mapya ndio watu wanajifunza ni namna gani watamkwamisha, ni namna gani watamshambulia pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Nimemruhusu dada yangu huyu, mdogo wangu huyu, aende akapimwe kwenye kipimo chochote duniani kokote, kuwa haitokuwa positive, itakuwa negative negative. Na jitahidini kuvisoma vipimo hivi kwa ufanisi zaidi, msikae navyo kiushabiki tu, hapana. Na yale wanaoambia wakufunzi wenu yatizameni kwa jicho pana zaidi, mtagundua mambo mengi zaidi kwa faida ya Waafrika wenzenu, kwa faida ya ndugu zenu ambao wapo katika nchi za Afrika. Lakini mkiendelea kuamini, kwa sababu mnapewa V8, mnapewa dola, mkiendelea kuona wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine, mtaendelea kuwatesa watu wenu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Dada huyu miaka 20 anakula karanga na madhara mengi yamejitokeza katika mwili wake. Ni kwa sababu ameambiwa hakuna ufumbuzi. Ni kwa sababu waliosema hakuna ufumbuzi na watu wamewaamini kuwa hakuna ufumbuzi. Kama tungewaza hivi Dada huyu angekuwa mgeni wa nani? Ana mambo mengi siwezi kuyasema ambayo ameyapata kwa sababu ya kula karanga. Hatamaniki. Amepata furaha na faraja kubwa baada ya bibi yake kumwambia nenda kwa T.R.Msigwa atakusaidia. Alikuwa mtulivu, makini, anafuatilia kwa sababu ananiambia, kaka, nimeshachoka, nimeshakata tamaa, ni bora nife tu. Yaani ukishindwa wewe bora nife. Nimeshaenda kwenye viongozi wa dini, wameshaniombea, hakuna chochote nilichofanikiwa, ni kuhangaika tu. Kwa hiyo tunaweza kuwaza vizuri, tukatumia mawazo yetu vizuri, kutumia taaluma yetu tukawa bora zaidi. Lakini kwa sababu tuna ni akili tegemezi, kila kitu tunategemea taaluma, tunategemea maisha yetu, tunategemea, hatuangalii madhara makubwa wanaowakuta ndugu zetu. Na hata pale nilipomuuliza swali, unakumbuka ni muda gani umetumia dawa kwa ufanisi na virus wakapanda? Akanambia takriban miaka 5 nilitumia kwa wakati mzuri, lakini bado virus wanaonekana wako juu na hali yake haikuwa rafiki. Lakini leo kapendeza kwa muda mfupi sana, hali yake iko vizuri sana. Nimeeleza maelezo mengi sana, lakini nukta yangu ya kwanza ni moja tu: tusikate tamaa. Tunaweza kupata mabadiliko ya kiafya, tunaweza kupata mabadiliko ya kiuchumi kupitia taaluma zetu ambazo zipo katika maisha yetu, kwa maana ya ndani ya mataifa yetu. Tuondokane na tabia ya kuomba, tuondokane na tabia ya kutegemea, tuonekane na tabia kila linalotusibu tusubiri watoto wenzetu wavumbue ndio watuletee sisi, ili nasi tuweze kupiga hatua au kutumia walichokivumbua watoto wa wenzetu. Kama wao hawakuvumbua, tafsiri yake hadi sasa hakuna aliyeweza kuvumbua kwa sababu wao hawajavumbua. Tuna wanasayansi, tuna maprofesa, tuna kila shahada ndani ya nchi za Afrika, lakini suluhisho tunategemea watoto wa wenzetu waweze kutoa suluhisho nasi tufanye. Zina faida gani elimu hizi kama watu wanaendelea kuteketea na mtu anakwambia yeye ni PhD, mtu anakwambia yeye ni profesa, yeye anakwambia ni bingwa uchumi? Kuna faida gani kuwa na watu wa namna hii wakati jamii husika kiuhalisia wana maisha magumu sana na hawana suluhisho? Ni vizuri sana tukajitambua na tukawatambua wenzetu. Ninafarijika na ninafurahi ndani ya nafsi yangu kuona nimetumia mawazo yangu, muda wangu mzuri wa kutafakari kwa upana zaidi, nikimwona ndugu yangu aliyokuwa ndani ya taifa langu ana furaha ndani ya maisha yake kwa sababu ametumia 4A9. Afya yake imerudi na kitu kiko wazi. Ninachokifanya T.R.Msigwa ni kurekodi tu kile kinachoonekana na kukipeleka kwenye mitandao ya kijamii, YouTube na kadhalika. Ukiandika kuishi bila VVU utaona ushuhuda mwingi sana. Leo nimeletewa tena ushuhuda mwingine kutoka Ifakara. Mtu ameishi kwa muda mrefu sana, muda mchache, kipimo chake nitakipandisha tena YouTube. Wanaofuatilia YouTube wataona ni namna gani hali yake imekwenda. Nirudie kusema niliyoyasema kipindi kilichopita. Hata dada yangu huyu nimemwambia kipimo hichi mimi T.R.Msigwa sikubaliani nacho, lakini sikukatazi wewe usikubaliani nacho. Ni mtazamo wako, ni taaluma yako, ni uelewa wako. Kwangu mimi inakuwa mushkil kidogo, na ni kwa sababu hiyo hata kama utajifariji kusema kipimo kilitengenezwa siku fulani, maji yalitengenezwa siku fulani, boksi ilitengenezwa siku fulani, pamba ilitengenezwa siku fulani, alafu vikakusanywa vikawekwa sehemu moja, kisha vikasambazwa katika nchi za Afrika, sikukatalii, ni mtazamo wako. Nirudie kauli aliyosema mwimba taarabu mzee mmoja ambaye Mungu atamweka mahala panapostahiki katika taifa la jirani zetu. Alisema macho hayalaumiwi kutazama. Kila mtu ana mtazamo wake kutokana na kile anachokifanya katika safari ya maisha yake. Kuna mtazamo wa kisheria, kuna mtazamo wa kilimo, kuna mtazamo wa watu wa madini, kuna mtazamo wa kila namna kutokana na mwelekeo wa yule ambaye anaona mwelekeo huo kwake ni sahihi. Lakini nafarijika tukisema tumpeleke kwenye kutizama kiwango cha virusi, Itakuwa hakipo au hakionekani kutokana na kipimo kilivyotengenezwa. Inafikia sehemu hawezi, mashine ile haiwezi kuona, je, virus wapo ama hawapo. Kwa hiyo daktari hawezi kusema wewe umepona au haujapona, kwa sababu hana kitu kinachomdhihirishia kuwa tatizo lile limeondoka. Ndio pale tulipoamua kuona ni namna gani tunaweza tukaondoa hilo. Ndio pale tulipoamua 4A9 ukitumia kwa mtazamo huu na ukatumia kwa mtazamo huu, lile wingu lililokuwa ndani ya damu ambao wewe mwenzetu unaita ni virus linaondoka, na hatimaye ile dawa inashindwa kutambua kama damu ya muhusika ina virusi, na kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo tungetengeneza vipimo vyetu bado tungeambiwa kwa hivi vipimo ni vya kwao, lakini tumetumia taaluma yetu, akili yetu, maarifa yetu aliyotupa Mwenyezi Mungu, tumepita kwenye vipimo vile vile ambavyo wao wanaviamini na wana ndio bora zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kuwasaidia wale watu ambao wanahitaji msaada huo kutoka kwangu. Tutawashauri nini cha kufanya ili waweze kuwa salama na hatimaye kila kitu kikawa hakipo. Ikiwa haipo, haipo zaidi. Na bado tunaendelea kutafakari, isizidi siku 20 kama mtu anatumia kwa umakini zaidi. Ni lazima utumie kwa uadilifu. Ni vizuri ukawasiliana na mimi kwa umakini zaidi ili uweze kuona unawezaje kupata kile ambacho tunatarajia kupata. Lakini unaweza ukaichukua 4A9 na ukaenda ukaitumia na usipati chochote, ni kwa sababu hukutimiza taratibu zile ambazo T.R.Msigwa amezipanga ili kupata kile ambacho tunachokitarajia. Ninaamini ukitumia kwa uadilifu, haiwezekani ikafika siku 13 hatujapata 80% au 50% kwenye vipimo takribani 4 au 5. Na ni bora ukachukua kampuni 4 5 tofauti au kampuni 3 ukaweka juu ya meza yako ukaanza kupima ili uone maendeleo yakoje. Utatizama na utajifunza mengi. Vipimo vya ugonjwa mmoja viko takriban zaidi ya 18, 16. Kila kampuni inatoa kipimo chake kutokana na mtazamo wake katika safari yao ya maisha yao. Kwa ni vizuri tukajitambua, ni vizuri tukawatambua wenzetu. Ni vizuri ukafahamu unajipanga kutushambulia, lakini dhamira yetu ni kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa ndani ya Tanzania, waliokuwa nje ya Tanzania, waliochoka kutumia dawa muda mrefu pasipo tija yoyote, na wanapokwenda dirishani kupokea karanga hawaambiwi maneno yenye furaha na yenye tumaini. Wanaambiwa hatuna njia nyingine. Watu wengine wamechoka, hawana pesa, watu wengine wamepoteza maisha yao kutokana na yale tunayoyasikia, kutokana na kero wanazozipata wale ambao wananitafuta. Ushauri wangu, mtawalaumu bure wala karanga. Ushauri wangu, chukueni hatua madhubuti, kaeni na wahusika, sikilizeni kero zao zinazowasibu katika safari ya kula karanga, mtafute njia bora ni ipi ya kuweza kuwasaidia. Lakini mkikosa, msioni aibu kumfuata T.R.Msigwa awasaidie ni namna gani atawasaidia watu wenu ili waweze kupata tija ya kutosha na wawe na furaha katika safari ya maisha yao na kila kitu kiende vizuri zaidi. Hakuna kinachoshindikana. Ukiondoa ubinafsi na ukiwa si akili kuambiwa, unachanganya na zako, ukiona umekwama, jambo la msingi ni kumtafuta T.R.Msigwa ili aweze kukupa ushauri nini ufanye ili uondokane na changamoto ya mistari miwili, hatimaye ubakie mstari mmoja na kila kitu kiende vizuri zaidi. Hakuna kinachoshindikana. Mimi naonesha live kile ambacho ninachokifanya pasipo kuweka sura ya mtu. Ni mazungumzo ambayo tunayafanya mimi na muhusika wakati tunatizama kile ambacho tunachotarajia baada ya matumizi bora sahihi ya 4A9. Narudia tena, mazungumzo yangu ya leo msingi wake ni kuhamasisha watu wasikate tamaa, watumie muda wao mpana zaidi wa kutafakari na kuchukua hatua madhubuti ili uweze kumsaidia mwenzako aliyokuwa ndani ya taifa lako na aliyokuwa nje ya taifa lako. Lakini tukiimba kama kasuku, kuna mambo hayawezekani, tunaendelea kuumiza ndugu zetu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi.
Ninafahamu pasipo mashaka yote yale kuna vibaraka wengi sana ambao wananufaika kutokana na changamoto zinazowagusa watu. Watambue hawa wanaoteseka ni Waafrika wenzao na ni ndugu zao. Hata kama si mtoto wako lakini atakuwa mtoto wa dada yako au mtu wa kabila lako, ni ndugu yako tu. Mwalimu Nyerere kazi kubwa walioifanya kuwafanya Waafrika au Watanzania kuwa ndugu, na ndio maana enzi zake ulikuwa ukuti neno mheshimiwa, unakuta neno ndugu, kujenga utu. Lakini ukiondoa neno ndugu ikabaki mheshimiwa, utachojali wewe ni maslahi yako. Unaimba kwa sababu umepewa mamlaka, umekaa kwenye kiti pale unaimba kama kasuku. Ukiwa positive huwezi kuwa negative. Hauna tafiti yote uliyofanya iliyothibitisha hilo, kwa sababu mtu fulani anayekupa V8 kakwambia sema hivyo na wewe unasema kwa sababu una mamlaka fulani, lakini hutambui kero wanazopata ndugu zako ndani ya taifa lako au nje ya taifa lako katika bara la Afrika. Lakini kama utakuwa na utu, utatambua, utataka kujua changamoto zinazokuta Waafrika wenzako au ndugu zako katika taifa lako husika. Binti huyu miaka 24 umri wake, miaka 4 tu ndio alikuwa salama. Miaka 20 amepita katika changamoto kubwa ya maradhi mengi kiasi kwamba yamempoteza uhalisia wa ufahamu wake wa akili. Kama si angekutana na T.R.Msigwa au bibi yake kumwambia sasa inatosha, nenda kwa T.R.Msigwa, binti huyu angekuwa mgeni wa nani? Tokea anazaliwa ameanza kula karanga ndani ya miaka 5. Tokea miaka 5 tumemtibu kwa muda wa siku 13, tukamuongeza zingine jumla ya siku 20. Leo kila kitu chake kiko sawa, na nimemwahidi hata leo asubuhi kanipigia ili kumuondolea changamoto zote zile zilizoharibu ngozi yake kwa sababu ya madhara ya kula dawa ambazo kwa kweli hazina tija yote katika mwili wa mwanadamu. Ninajua ninakukwaza, unaopewa mshahara mzuri, unaotembelea V8, lakini tuache tuwasaidie ndugu zetu waliochoka kula karanga katika safari yao ya maisha katika kipindi kirefu mno. Inawezekana pasipo mashaka yote ile. Chukua hatua madhubuti ili afya yako iwe bora zaidi. Hakuna shaka juu ya hilo. Ni umakini unaotakiwa ndio njia pekee itakufanya uwe huru na uwe salama. Lakini kama hukuwa makini, utaendelea kulalamika na kutopata jawabu la kutosha katika safari yako ya maisha. Nimalize mazungumzo yangu kwa kuzungumza kauli ninayopenda kuirudia takriban kila ninapopata fursa ya kuzungumza. Ni vizuri ukawatambua wenzako baada ya kujitambua. Mwalimu darasani hufundisha wengi, lakini kuna baadhi wanamuelewa, ndio kuna mmoja anapasi, kuna baadhi hawamuelewi, ndio kuna mwingine anafeli. Lakini mwalimu anakuwa hana dhamira mbaya atapokuwa darasani. Ni mfano mzuri zaidi naopenda kutoa. Haitopendeza kwa sababu wewe ni profesa ukaona wewe ndio unajua kila kitu, au wewe ndio ulienda shule kwa sababu wewe ni profesa. Ukifikiri hivyo utakuwa unafikiri makosa. Leo anayoyafanya T.R.Msigwa, maprofesa wangapi wameshindwa kuyafanya katika taifa hili? Takriban tokea tupate virusi hadi leo ni miaka 40 sasa. Hatuna maprofesa katika Tanzania, hatuna PhD katika Tanzania, hatuna madaktari katika Tanzania. Wamefikia wapi katika jambo hilo? Ni kwa sababu anadhani uprofesa wake ndio kila kitu. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa, na ndio maana hakuna suluhisho la kutosha. Lazima utambue kila mtu ana kipaji chake ambacho Mwenyezi Mungu kamjalia. Ukitambua hivyo utakuwa na uelewa mpana zaidi. Lakini kama hukutambua hivyo utajiona wewe kwa sababu ni profesa ndio kila kitu unajua, hatimaye ndio hivi unampa mtu karanga, anamwambia dawa za kitaalamu, hatimaye ngozi inaharibika, ngozi inaoza, anatoa harufu, na unampa dawa unazozitambulisha kuwa ni za kisayansi, hakuna faida yoyote, anatumia dawa kwa wakati, bado virus wanapanda mpaka milioni, hakuna chochote kinachoendelea. Kisa anakuja kwako, anakuuliza, unamwambia hatuna njia Endelea tu kutumia dawa kwa wakati, na anakwambia anatumia dawa kwa wakati. Lakini ukiwa unajitambua, utamtambua mwenzako, utataka kujua anacho mwenzako ni kitu gani, ni namna gani mnaweza mkashirikiana ili uweze kuleta tija kwenye jamii husika. Lakini kama hujitambui, una ule ubinafsi, mimi ni profesa, tutaendelea kupoteza jamii husika na hakuna cha maana kitachopatikana. Tunafanya tafiti, tunafanya tafiti, miaka inaenda, miaka 40 bado mnafanya tafiti, watu wanaendelea kupoteza mwelekeo katika safari ya maisha yao. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya katika muda huu. Kila anapopata fursa hupenda kuzungumza machache kutokana na kile ambacho tunachokifanya. Kilichokuwepo sasa ni kuvumilia tu. Hakuna njia nyingine. Endeleeni kuvumilia. Tunaonesha nguvu ya dawa yetu ya 4A9 kwenye sukari, tunaonesha nguvu ya dawa yetu kwenye moyo, tunaonesha nguvu ya dawa yetu ya 4A9 kwenye kansa, kwenye VVU na kadhalika. Kwenye VVU hatusemi maneno mengi sana. Sisi tunathibitisha vile vipimo ambavyo tunaoletewa na wale wanaorekodi huko walipo, nami kazi yangu ni kuvipeleka kwenye mitandao ya kijamii au YouTube. Dhamira ni kusahihisha akili za Watanzania na za Waafrika wenzetu kuwa inawezekana. Hilo ndio dhamira yetu kubwa sana ambayo tunapenda kuiweka wazi, kila mtu ajue tunachofanya, kumbe inawezekana. Yale mawazo kuwa kuna mambo hayawezekani, hatukatai, ndio uwezo wako wa kufikiri. Ni sawasawa na mfano niliotoa jana, ni utoe tena leo na ndio nimalize mazungumzo yangu ya leo. Unapofikiri kumpa mtihani wa form 4 kijana wa nasari, haumtendei haki, lakini utakuwa ujitendei haki wewe, kwa sababu hukujua kiwango, hukujua nafasi ipi mtu anastahiki na kipi mtu hastahiki. Kinachohitajika ni haki, si usawa. Yaani mtu anastahiki kuwa na haki fulani. Hili ndio jambo muhimu sana kwa binadamu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya. Endelea kunifuatilia. Kila ninapopata fursa nitazungumza maneno machache, na nakuwa katika mitandao yote ya kijamii. Wanaonifuatilia wanaendelea kunufaika na wanaendelea kuhoji, na mimi nikipata fursa nitaendelea kuwajibu, lakini kuna wakati nitazungumza na nitakualika ili unifuatilie kwenye mazungumzo yangu muhimu ambayo yatakuwa na tija kubwa katika taifa letu. Nimalize mazungumzo yangu kwa kuambia Waafrika wenzetu, tuna kila sababu ya kujitambua, tuna kila sababu ya kujitegemea, tuna kila sababu ya kutoka hapa tulipo ili tusimame kwa miguu yetu miwili. Kila kitu kinawezekana. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.